Tumesikia mbiu Yesu, tumesikia mbiu Yesu. Yetu yamejaa hofu, twasumbukia mambo yajayo. Tuvae nini? Tule tunywe nini? Hofu imejaza mioyo yetu. Maisha yetu yamejaa hofu, twasumbukia mambo yajayo. Tuvae nini? Tule tunywe nini? Hofu imejaza mioyo yetu. Msisumbuke kwa lolote, bali kwa kushukuru. Haja zetu na zijulikane kwa Yesu, hatakawia kutimiza kwetu. Msisumbuke kwa lolote, bali kwa kushukuru. Haja zetu na zijulikane kwa Yesu, hatakawia kutimiza kwetu. Angalieni ndege wa angani, kwamba hawapandi, hawavuni, na Baba yetu huwalisha hao. Je, ninyi si bora kuliko hao? Angalieni ndege wa angani, kwamba hawapandi, hawavuni, na Baba yetu huwalisha hao. Je, ninyi si bora kuliko hao? Msisumbuke kwa lolote, bali kwa kushukuru. Haja zetu na zijulikane kwa Yesu, hatakawia kutimiza kwetu. Msisumbuke kwa lolote, bali kwa kushukuru. Haja zetu na zijulikane kwa Yesu, hatakawia kutimiza kwetu. Msisumbuke kwa lolote, bali kwa kushukuru. Haja zetu na zijulikane kwa Yesu,
Jioni ya leo natamani tuangalie somo lenye kichwa kinachosema usifanye makosa haya katika kutoa sadaka. Usifanye makosa haya katika kutoa sadaka. Kuna wale mnaojifunza Kiingereza, kuna kitu kinaitwa common mistakes. Hata kwenye Kiingereza kuna common mistakes. Kwenye Kiswahili kuna common mistakes. Kila kitu kina common mistakes. Kwa hiyo kuna kukosea na inategemea ulivyolishwa. Hii ndio changamoto nyingine tena, kwamba jinsi unavyofundishwa unakuwa na hiyo moja kwa moja, unaenda nayo, unabatizwa, unaendelea kufundishwa hivyo, unakuwa katika madarasa ya kiroho kanisani, unaendelea hivyo. Kwa hiyo unajikuta unatoa sadaka au zaka katika mfumo ulioelimishwa, lakini huoni matokeo yake, maana Mungu hadanganyiki. Yaani ni kwamba ukikosea utaratibu wa kimungu, Mungu hasemi kwamba kwa sababu umekosea. Yaani ukikosea umekosea. Wewe spidi imeandikwa ni 50. Ulikuwa na msongo wako ukaona imeandikwa 200. Ukakanyaga mafuta ukapitiliza. Askari anakukamata, unamwambia mimi sikuona kibao. Hiyo sio solution, utapigwa faini. Ndio maana wakati mwingine naona ni bora mimi niendeshe usiku kuliko kuendesha mchana, maana nitapigwa nyingi faini. Na mpare atoe 30,000 ya kwake bure hivi na haelewi inaendaendaje, ngumu kabisa hii. Sikiliza nikwambie. Kuna vitu vingine ni sheria za asili. Sheria za asili uwe unazijua, huzijui, matokeo yake yataonekana tu. Yaani sasa hivi ukiamua kurusha kitu hapa chini kitadondoka kwa sababu ya gravity force. Yaani uwe unajua gravity force ama unasikia kama ni mdudu fulani hivi, haibadilishi kwamba isifanye kazi yake. Sasa kuna taratibu natakiwa uzijue katika matoleo ili matoleo yako yaweze kuwa na maana. Kinyume cha hapo utajikuta unatoa mchango. Kuna utoaji wa aina mbili. Kuna utoaji chini ya sheria na kuna utoaji chini ya neema. Yote ni staili ya utoaji, na tunatoa kanisani hivyo hivyo. Na anayetoa chini ya neema na atoae chini ya sheria wataona matokeo tofauti katika matoleo yao. Mtu mmoja akasema, ukiona mtu mwingine ni tajiri na mwingine ni maskini, anasema ni kwa sababu tajiri kuna kanuni alizingatia kwa kujua au kutokujua zikamfanya awe tajiri. Ndio sababu unaweza ukakuta kuna darasa la 4 ana hela kama Laiza. Haleluya Bwana. Siku moja wakati watu niliposti, nafikiri posti yake siku moja nikasema ilikuwa inaandaliwa kwamba analeta madini mengine. Mtu mmoja akasema, hey, Mungu anamwangushia tu huyu tu. Nikamrudia nikamwambia, angalia, kuna kanuni aliifanya lakini huenda hata na yeye hajui. Mara tu alivyopata alipiga sherehe ya maana ya kushukuru. Huenda hata na yeye hajui kwamba ina maana gani katika mambo ya kiroho na sheria za asili. Ila leo nataka nikuhamishe kutoka kutoa michango kuja kutoa sadaka kama ibada. Haleluya. Haleluya. Fungu kuu nimesemaje aliyotusomea mzee wetu hapa saa fulani? Nione kama tulikuwa tunafuatilia. Alisoma Wakorinto wa 4 ngapi? We? 9. Wakorinto wa 4:9. Wa pili 9. Fungu la ngapi? La 8. Haya. Sikia Kiswahili cha kisasa hapa. Mungu anaweza kuwapeni nyinyi zaidi ya yale mnayohitaji, mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji, na hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema. Kiswahili cha kisasa hicho. Lakini kabla ya hapo, Ninaomba sasa, nakuomba, naomba unitazame. Nataka tuende kwa spidi kubwa ili tuweze kufika pale penyewe. Kwa hiyo nitakusihi unisikilize au uandike tu yale mafungu, utayasoma baadaye nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Wanaokubali waseme ndio. Wanaokataa waseme hapana. Imepita hiyo. Sikia hapa kuna kitu nataka ukipate kidogo. Wewe andika tu hivi. Andika Wakorinto wa pili 9 fungu la 5. Hiyo andika. Sasa nakusomea kwenye Kiswahili cha kisasa, kwa sababu cha kwako kuna lugha fulani iko hapo ina kamkanganyo katika kuelewa, ila sikiliza hiki. Naamini uko tayari kusikiliza sasa. Nasoma. Kwa hiyo nimeona ni lazima kuwaomba hawa ndugu watutangulie kuja kwenu, wapate kuweka tayari zawadi yenu kubwa mlioahidi, nayo ioneshe kweli kwamba ni zawadi iliyotolewa kwa hiari na si kwa kulazimishwa. Twende Kiswahili cha zamani sasa. Aliyepata Kiswahili cha zamani haraka haraka asimame tu asome. Anasemaje? Unaletewa microphone bwana, wanakuletea kisemeo ili tuweze kusikia vizuri.
Inasema, basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa
Ndiyo. Naliona ya kuwa ni waonye ndugu hawa
watangulie kufika kwenu
watangulie kufika kwenu.
na kutengeneza mapema karama yenu mlioiahidi
Huku amesema zawadi na kutengeneza mapema zawadi mlioahidi. Kule amesema karama, tutumie neno sadaka. Tuko sawa eh? Sadaka mlioiahidi, zawadi mlioiahidi.
Tangu zamani, ili iwe tayari
Tangu zamani, ili iwe tayari
na hivi iwe kama kipawa,
na ili iwe kama kipawa,
wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu.
wala sio kama kitu kinachotolewa kwa unyimivu. Kwa hiyo kumbe ikitolewa katika moyo wa hiari inaitwa kipawa, inaitwa zawadi. Usifanye makosa haya katika matoleo yako. Namba 1, usitoe sadaka kwa kulazimishwa, haina baraka. Naongea na watu au na binadamu? Ndio maana hata katika promosheni zetu tunazofanya za ujenzi wa makanisa, tunafanya kuchangia kwaya, tunafanya sijui labda kusaidia mtu, chochote ambacho kinahusiana na swala la ibada ya kimatoleo. Maana hata kama kumsaidia maskini ni ibada ya matoleo pia. Ukitumia mfumo wa kumlazimisha mtu kutoa na akatoa kwa kulazimishwa, amekuabudu wewe na hajamwabudu Mungu. Shike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Najua ni kagumu, lakini tukameze hivyo hivyo kama kalivyo. Mtu anasema, anambia kabisa, wewe 700,000. 700,000. Sasa anaangalia Pastor Mmbaga amesema 700,000. Alafu ameongea mbele ya watu. Tuko sawa eh? Alafu nimwaibishe mchungaji Mmbaga. Ngoja nikubali nisimwaibishe. Kwa hiyo amekubali kwa heshima ya pastor, sio kwa heshima ya Mungu. Na mnakumbuka vizuri Mungu amejitangaza mwanzo, anasema mimi ni Mungu mwenye. Kwenye Isaya anasema mimi ni Mungu na mimi kabla yangu hakuwepo Mungu, baada yangu hatakuwepo. Anasema utukufu wangu sitampa mtu mwingine. Hawezi kushare utukufu hata kidogo. Chunga sana hili. Kama kuna sadaka ulitoa, kuna mchango ulitoa kwa kukabwa, kwa kulazimishwa, ulichangia kama vile michango ya kodi ya TRA. Sasa ndipo unasema, lakini mbona mmesema kwamba kuna baraka katika kutoa? Sikiliza nikwambie, hata mpagani asiyemjua Mungu Akitoa kwa utaratibu huu unaosema anapata baraka. Yaani hii haina cha kumpokea Yesu ama hujampokea, ni sheria ya asili. Haleluya, haleluya. Rahisi namna hiyo. Je, imetoka ndani? Mmesikia Wakorintho anasema kwamba, anasema isiwe ni kitu cha kulazimishwa. Sasa ya Wakorintho ukiona unaweza ukadhani kwamba Paulo huenda ametengeneza kitu kipya. Sio kitu kipya, kipo kwenye Agano la Kale. Tangu Agano la Kale msimamo ulikuwa ni huu huu, uko vile vile. Sitaki kusema sana, lakini hata hii staili ambayo sijui, nadhani mmeitumia hapa kwenu katika sadaka ya kambi, sina uhakika sana, mchungaji atanisaidia kunirekebisha. Kuna staili tumezoea mara nyingi, tunapeana magoli ya sadaka ya kambi, si ndio hivyo eh? Sisi wenyewe kwa wenyewe, yani target tuliopewa labda ni milioni 2, alafu tunakuja huku tunaanza kuigawa ile milioni 2 kwa mtu mmoja mmoja. Si tumezoea hivyo eh? Ngoja nikwambie madhara yake kidogo, nisikilize vizuri hapa. Kama umetarget kutoa, yani mmetoa magoli kwa mshiriki mmoja mmoja kwa magoli ambayo tumeyazoea, mnasema labda kila mshiriki atoe shilingi 5,000, tuko sawa eh? Kuna mshiriki yuko pale anapata mshahara wa milioni 3 kwa mwezi. Naongea na watu au na binadamu. Na yeye yupo kwenye kundi la shilingi elfu ngapi? 5,000. Na akitoa 5,000 anajisikia amemaliza goli. Ameshamaliza. Lakini kama hao watu wetu hawa tukawapeleka katika matoleo ya rohoni ya kutoka wapi? Moyoni. Huyu mtu ambaye anapata mshahara wa milioni 3 kwa mwezi, sitarajii akiguswa na Roho Mtakatifu aje atoe sadaka ya kambi shilingi 5,000. Lakini kwa sababu umempangia shilingi 5,000 tayari, anacheza kutokana na mdundo wa ngoma. Wazee wa kanisa mpo? Kweli si kweli? Ameshamaliza na relax. Najua kuna mtu anatazama anasema mchungaji, lakini sio hivyo, mbona kuna wengine wanatoa zaidi? Muulizeni mhazini atawaambia ni wangapi wanatoa zaidi. Ni wachache sana. Ni wa kuhesabu kabisa, utahesabu kabisa papa, wachache kabisa. Hapa tumekaa tu wakati sadaka inatolewa. Kuna tukio limetokea pale limenigusa likaniyeyusha moyo wangu kabisa kabisa. Nilikuwa namuona mzee mmoja yuko pale, nadhani haoni. Ameshikwa mkono, yule babu anaipeleka sadaka yake kwenye sanduku. Nimekaa pale nimemwangalia, nikasema kama mzee kama huyu ananyanyuka, haoni, ameshikwa mkono, lakini bado anahitaji kumwabudu Mungu katika matoleo. Utaniambia amelazimishwa na nani? Kwanza unafikiri anataka cheo cha uzee wa kanisa huyo ili nini? Hana mpango nacho, anamwabudu Mungu wake. Msimshangae Yesu siku moja anasema huyu mjane ametoa kuliko wangapi? Kuliko wote. Kwa sababu alitoa kwa usahihi. Hebu angalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati anavyosema hii hapa. Naomba unikubalie tu nisome kwa haraka ili niweze kuokoa muda. Kutoka 35 fungu la 5 anasema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda na ayalete matoleo dhahabu na fedha na shaba. Akataja listi ya hayo matoleo. Lakini masharti ni nini? Anasema mtu awaye yote aliye na moyo wa kufanya nini? Wa kupenda. Sio hoja ya kulazimishana. Sikia nikwambie hili. Kutoa na kupenda vinapelekana. Hujanielewa? Yaani kama unapenda utatoa. Hawajaelewa. Ngoja niwakumbushie wakati wanachumbia. Ulikuwa unapigwa mikwala? Automatic tu vocha. Pyu. Na siku hizi ni wajanja kweli kweli. Message hatumi kabisa. Mbona hujatuma? Nakwambia salio. Nitakupa. Moyo wa kupenda. Zingatia hili, moyo wa kupenda.
Ngoja nikwambie, kama kuna kitu ambacho utakifanya kwa furaha, malaika wanaokutazama hata wakitazama hivi wanashangilia, ni pale unapoipeleka sadaka yako kwa upendo, ukisema Mungu ninakuletea kwa sababu ninakupenda. Haleluya. Yaani unatembea unaenda hapo kwenye chombo cha sadaka namna hii, lakini kinachokupeleka pale ni upendo. Unatembea moyoni mwako, hata unaongea naye kabisa, unaambia ninakuletea hii, pokea, pokea. Kuna wimbo fulani kwa wale ambao sitawakwaza, mnaweza mkanisaidia kuimba, ila kwa wale ambao mtakwazika mtusikilize, baadaye mkitoka mtasali, Mungu ataondoa hayo makwazo pia. Ule wimbo upo kwenye tenzi za rohoni. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila pokea tena uzibariki, uzifanye baraka. Bemmo Wangapi mlikuwa Waluteri hapa? Nione mikono yenu. Naona cha kwanza ni moyo. Na mara nyingi ni wepesi kwenye sadaka, watu tunasema kwamba Bwana, tunatanguliza mioyo yetu, usanii. Kuna katoto fulani nadhani ni Marekani kama sijakosea. Kumbe kila wakati mchungaji alikuwa anaendesha mafundisho, wengi wanamfahamu Pastor Masilu, unamfahamu sana mchungaji Jackie Sequeira. Ni mzee, amezeeka sana sasa hivi yule pastor. Hata akihubiri anakaa kwenye kiti. Amebadilisha maisha yangu kwenye kitabu chake kinaitwa Beyond Belief. Ukisoma kile kitabu utabadilika completely. Sasa akawa anafundisha mahala fulani, anafanya uamsho. Kumbe katoto kadogo kamemsikiliza mchungaji Jackie Sequeira, kamemuelewa anavyoongelea kafara ya Yesu na matoleo yetu. Kale katoto kalilia akasema, kumbe Yesu amefanya yote haya kwa ajili yangu. Sasa wanasema wakati wa sadaka ukafika, ilikuwa ni siku ya Sabato, sadaka zinatolewa. Wanasema kale katoto kalinyanyuka kakaenda kwenye sanduku, amesimama pale. Sasa mashemasi wanasubiria kwamba kanatoa kitu, kako pale pale. Na kwa sababu watu wengi hawaangalii mambo kiroho, wanaangalia kimwili, tayari wamejipanga, kanasumbua mashemasi haka katolewe pale. Kwa hiyo shemasi mmoja akaja kakachukua, kalipochukuliwa kanatolewa, kanalia kabisa. Kanalia, lakini wenzetu kule nchi za wenzetu wako makini wakiona mtu analia. Kwa hiyo akasogea akamwambia, kwa nini unalia? Anasema, kwa nini wanitoe kwenye sanduku la sadaka? Akasema karudisheni. Kakarudishwa, katulia. Nyimbo zinaimbwa, watu wanatoa, wanatoa, akamaliza. Baadaye sanduku linachukuliwa na kenyewe kanafuata. Sasa Pastor Sequeira ni kati ya watu ambao wanaangalia matukio kwa umakini sana. Akamwambia mchungaji, nenda ukasikilize yule mtoto ana shida gani. Pastor Sequeira mchungaji wa mtaa akaenda pale, wa kanisa akaenda, akakauliza, mbona hutaki kuondoka hapa? Kanasema, sina cha kumpa Bwana, ila nimeamua kujileta mimi mwenyewe. Hakuambiwa kwamba kuna matoleo ya mtu. Haleluya. Ndio maana nasema hivi, kama moyo wako unaguswa, acha kujifunga katika tamaduni za kusema lazima niwe na pesa. Inawezekana kule nyumbani una kitu, lakini unatamani kumtolea Bwana. Yule mama mjane alitoa alichokuwa nacho. Na niwaambieni mashemasi, niwaambieni wote wazee wa kanisa, ukiona mtu hata kama ameleta kanga iliyotoboka, acheni kuanza kumwambia mbona umeleta kilichotoboka. Hujui moyo wake. Ipokeeni kama ilivyo, ipelekeni kwa Bwana, inatosha. Sianze kusema hivi, mbona umeleta kitu kama hiki, mbona kitu kama... Hapana.
Hujui huyu mtu moyo wake una uhiari kiasi gani na Bwana wake. Huwezi kuelewa kabisa. Mungu atusaidie. Moyo wa kupenda, moyo wa kupenda. Ndio maana pastor anacho present hapa kwenye mafundisho makuu ni ili tuweze kumuona Bwana wetu katika sura nyingine. Tumheshimu kwa upendo, sio kwa kuogopa. Haleluya. Sio ile kuogopa kwamba hey, Bwana vipi, mbona wewe unashika amri 10 za Mungu? Naambia nazipenda kabisa. Sababu nini? Sema moto. Tumeambiwa leo kuna moto wa jehanamu. Funza wa huko hawafi, wala hakuna raha mchana na nini na usiku. Kwa hiyo bora tu nizishike amri 10 ili mimi niende hivi. Mungu atusaidie sana. Nilikuwa nawachekesha watu, Pastor Nkoswe, mtoto wetu anaitwa Daniel, huwa na maswali mengi sana ya mbinguni. Kwa hiyo najaribu kuwakunja wakiwa wadogo wale watoto ili wasikue katika dini ya itikadi kali. Nataka wakue katika Ukristo wa kumpenda Mungu, sio Ukristo wa kulazimishwa. Sio kama unanielewa eh? Kwa hiyo najaribu kuwaeleza uzuri wa Yesu alivyo, Yesu anavyotaka hiari na nini, mbinguni palivyo, lakini kwa level ya kwao. Sasa Dani akaniambia, baba, mimi nina swali nataka nikuulize kuhusu mbinguni. Nikamwambia sawa. Yesu anapokuja na malaika zake tukienda mbinguni, nitaondoka na midoli yangu na hivi vitu vyangu vyote vilivyoko vya kuchezea hapo. Sasa ukimwambia vinachomwa moto, Yesu huyo hawatapatana kabisa kabisa. Nikamwambia kule kuna vitu vya kuchezea vizuri kuliko hivi. Akasema basi hapo nimeelewa. Lakini ana bunduki yake alikuwa anaipenda sana. Ukimnyang'anya anaenda analala nayo. Na nilikuwa napiga mahesabu namna ya kumtoa kwenye kupenda bunduki, lakini nitamtoaje kwa utaratibu isiwe kibabe. Basi akasema na hii bunduki yangu nayo nitaingia nayo mbinguni. Nikamwambia kule mbinguni kwa sababu hakuna mauaji, hakuna kumwaga damu, bunduki haitaki. Akasema kwani Yesu anaogopa bunduki? Yesu aliniambia ana nguvu kiasi hiki, anaogopa bunduki? Nikamwambia haogopi bunduki. Sasa basi malaika ndio watakuwa wanaogopa. Nikamwambia malaika nao pia hawaogopi, lakini hii haitakiwi. Akasema basi kwa sababu inabidi niende nayo, itabidi niifiche hapa wakati naingia. Ndio level yake. Sasa nilimtoa kwa njia gani? Nikamwambia sikiliza sasa Dani, nikwambie kitu. Huyu Yesu ambaye anakupenda sana kiasi hiki ambacho alikuja mpaka akafa. Maana aliuliza swali, wanamuua Yesu amekosa nini? Amenionyesha hapo amewekwa msalabani. Kosa lake aliiba cha mtu? Hapana. Mwisho nikamwelezea dhambi ilivyokuja na tunavyookolewa. Akasema sasa Yesu huyu, nikamwambia huyu Yesu hapendi uende kule na bunduki kwa sababu kule kuna amani. Akasema kama bunduki yangu inamuudhi Yesu, aachana naye. Mpaka sasa hivi ameachana naye. Hata ilipopotea mimi sijui imeenda wapi. Swali lingine likawa gumu, vyakula vya huko. Niambie baba, huko watu wanakula nini huko? Ambia kuna matunda, sijui na nini, nikamtajia vingi vingi. Kumbe Bwana ana swali lake kichwani. Ubwabwa upo? Nikamwambia kuna vyakula vizuri sana kuliko hata ubwabwa. Mwisho kabisa, ugali wanatoa ugali, hapendi ugali. Nikamwambia sijui, lakini huenda Yesu huenda akaamua kutoa ugali. Akaniambia kama kuna ugali mimi nitashuka. Ngoja niwaambieni wazazi, unajua ile kuwakuza watoto na vitisho wanakuwa navyo, wanamuogopa Mungu, ila sio kwamba hawamheshimu, ila ni woga. Lakini ukimfanya mtoto awe rafiki wa Yesu kwa kumpenda kutoka wapi, hiyo dini haitatoka akilini mwake. Atakuwa hivyo akimuona Yesu na kumpenda kutoka moyoni. Sasa hivi katika matoleo ya sadaka, kila wanapoenda nawaambia chukua ya kwako, chukua ya kwako. Kuna wakati najisahau. Nikijisahau unakuta akirudi jioni anaweza akakwambia leo hukunipa sadaka. Hajisikii. Hamhongi Mungu, ila ni marafiki wanapendana.
Haleluya. Kuna moja tu nimeulizwa sijalijibu mpaka leo, na kwa bahati mbaya kama ananisikia nikirudi nimejiletea kesi. Kaambia hizi hela tunazompelekea Mungu anazichukuaje? Ataka elewe huyo Mungu anakuja anaondoka nazo. Sasa kwa level yake ukimwambia zinaenda kwenye kazi ya Mungu bado hajaelewa vizuri. Nikamwambia nitakujibu hilo swali. Usifanye makosa haya kutoa sadaka kwa kulazimishwa. Namba 2, usifanye makosa yafuatayo katika matoleo yako. Usitoe kwa kujionyesha. Umesemaje? Sasa hebu niangalie usoni kidogo ili uone kama niko serious au na pretend. Mshahara wa mchungaji ni zaka. Si tunajua hilo eh? Kwa hiyo wakati mwingine kusema hiki ninachokisema ni kuriski. Unanielewa eh? Kwa sababu unaweza kusema nikiwaambia hivi watapunguza kufanya nini? Kutoa. Na wakipunguza kutoa mimi nitakosa mshahara. Na hii ndio hofu ambayo imekumba wengi. Lakini sikia nikwambie, nilikuja kujifunza baadaye ya kwamba mchungaji haishi kwa zaka, ila yeye anaweza akafikiri anaishi kwa zaka kwa mawazo yake. Hii ilikuja lini akilini mwangu? Siku ambapo nilipoamua kuangalia kila ninachokitumia kwa mwezi, nikaanza kuangalia kimoja baada ya kingine, nikaangalia mahesabu yote, nikaja kuangalia na mshahara, havilingani. Unajiuliza hiki kingine kilitoka wapi? Mungu anajua kuwalisha watu wake. Ni kosa kwa mchungaji kufikiri anaishi kwa zaka, ni kosa kwa muumini kufikiri amemwajiri mchungaji. Wote wawili wana makosa. Haleluya. Hiyo imeingia akilini sasa eh? Sasa sikiliza nikwambie, nina uwezo kabisa wa kukutishia, wa kukuletea mafungu ya vitisho ili utoe sana, ili na mimi nipate pesa nyingi mfukoni kama mshahara wangu, lakini nikifanya hivyo wewe huendi mbinguni na mimi siendi mbinguni. Yaani nimekuwa msanii wa kidini fulani hivi, sina tofauti na wanaouza chumvi. Chumvi ya upako. Iko sawa eh? Mafuta ya upako. Alafu zimekuja tena dawa za mbu za upako, maji ya upako. Mpaka nasema hivi lile fungu anasema mmepewa bure toeni, liko wapi? Wanalipigia kama mstari hapo. Sielewi. Kosa lingine ni hili kwamba watu wengi wanapotoa matoleo yao wanatoa katika ile hali ya kutaka wajulikane kwamba wanatoa. Na hili linakuletea laana na sio baraka. Yule mama mjane alikuja hata hakuna mtu ambaye amemuona isipokuwa Yesu peke yake. Siku moja katika uchungaji wangu nilikuwa nachunga mtaa wa Kitunda miaka hiyo. Wakati tunahubiri mimbarani, siku moja umeme ulikatika. Na hubiri ilikuwa ni tamu kweli kweli. Kumbe kuna mtu kule nyuma amekereka. Siku moja alfajiri akaja nyumbani kwangu. Alfajiri nashangaa nagonga, sema pastor nimekuja. Nimeleta generator. Anasema masharti yangu mtu yote asijue. Nitakwenda kujibu hoja ile ya mkono wako na mkono mwingine. Si unafahamu hiyo hoja hiyo eh? Nitakuja kujibu huko mbele huko. Baadaye nikamwambia mzee, lakini haiwezekani, maana kwa mujibu wa taratibu za kanisa lazima kila kinachoingia kifaa tunakirekodi. Tutarekodi kwa jina gani? Anasema andika tu mkereketo. Sasa nikajaribu kumshawishi, nikamshawishi, nikamshawishi, akagoma kabisa. Lakini baadaye miaka ikaenda, akawa rafiki yangu sana yule mzee. Nikamwambia mzee, lakini wakati ule ulinipa wakati mgumu sana, maana mwisho ilibidi generator tuiandike shemasi ili tukutii ulichokisema. Mgogoro wako uko wapi?
Akaniambia, sikia sasa nikwambie, mimi sijabatizwa na najua na mambo yangu yanayofanya nisibatizwe na sijayaweka sawa kwa mujibu wa kanisa. Kwa hiyo wakati mwingine watu wakiona nachangia kanisa sana, wanajua ninawahonga ninyi ili mnibatize. Naisikia vizuri hiyo sentence? Anasema kwa hiyo nimeamua, anasema nimekusikiliza ulivyokuwa unafundisha nikajua hutasema. Unakumbuka kuna milioni kadhaa ile kutolewa kwa ajili ya Maka? Nikamwambia ndio. Wakatafuta mtu mkatangaza nani aliyetoa, ni mimi. Ila nilisema siku nikisema wataanza kusema ona sasa anatoa pesa ili afanye nini? Abatizwe. So, ninajua mambo yangu na Mungu wangu, ninajua msimamo wa kanisa kuhusu ubatizo, sijayaweka sawa, lakini siwezi kuona kazi ya Mungu inaharibika nisitoe kisa sijabatizwa. Nikamtazama nikasema huyu alishabatizwa na Roho Mtakatifu tayari. Sikiliza hii kidogo. Ni Yesu anasema, sio mimi. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 fungu la 2 anasema, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Sikia hii. Zama hizo Mafarisayo wakienda kutoa sadaka kwenye masinagogi, kwanza kabisa ana kifurushi cha kutosha kabisa cha hela ambacho kinaonekana waziwazi, iwe ni dhahabu, iwe ni fedha ama ni nini, kinaonekana kabisa. Lakini mbele yake kuna kijana mbeba vifurushi, alafu mbele ya kijana kuna mpiga panda, anapiga, watu wanaanza kuangalia, sema basi anayekuja sasa ni mzee Musa, mzee Musa na sadaka zake. Anaenda nazo anazipeleka pale, maneno yanapambwa yanapambwa, inawekwa hapo sasa. Sasa inapowekwa hapo, kuna farisayo mwingine yuko huko anajipanga kumjibu yule. Yeye anasema mimi nitakuwa nao kama 9 hivyo, wanaobeba vifurushi kama hivi. Nataka niwaambie ile tukio la yule mwanamke mjane mpaka Yesu akasema huyu ametoa kuliko wote. Kwa wanapeleka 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 wanapeleka. Sasa maskini wako kule wanawaza, sisi tutapelekaje? Yule mama hana mtu wa kupiga panda. Kwanza ni mjane, hajulikani, lakini moyo wake unampenda Yesu. Haleluya. Yuko pale ametulia. Na nilichogundua ni hiki: Yesu alikuwa ameketi sehemu ambayo analiona sanduku la matoleo. Sasa mama watu wakaja kwa aibu kabisa. Na huenda wakati walipoambiwa changanyikeni, sasa watu watoe changanyikeni. Mmeelewa changanyikeni eh? Mama akasema mimi nachomekea hapo hapo, akaingia akapenya akawahi akafika kwenye sanduku pale aka. Sasa ubaya wa senti zinalia. Ikalia pale. Pale pale. Hata kama anakimbia. Yesu kuna wanafunzi wake anawaambia Petro, Yakobo, Yohana, angalieni mama. Wanaangalia jinsi anavyopita, sema huyu ndiye ametoa kuliko wote waliopiga tarumbeta hapa. Utaniambia pastor, kwani nikitoa nikihitaji kuonekana na watu kuna hasara gani? Na kusomea hii hapa. Sikiliza. Anasema hivi: wamekwisha kupata thawabu yao. Umeisikia vizuri eh? Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Anasema wamepata thawabu yao. Maana yake ni nini? Kitendo cha watu kuwasifia, Mungu anasema mimi sina thawabu ya kuwapa, maana wameshapata tayari. Na huwa thawabu haitolewi mara ngapi? Kwani wewe mwenyewe uchague thawabu yako itoke kwa watu au itoke kwa Mungu. Sasa wengi wakisikia hili fungu linasema bali wewe utoapo mkono wako wa kushoto usifanye nini? Usijue. Wanafikiri kwamba sasa kwa nini tunaandikiwa risiti? Kwa nini tunaandikiwa tunapewa na bahasha? Je, sina maana mkono? Fungu hilo lilikuwa na mfano, ni lugha ya mfano ambayo inamaanisha hivi: usifanye matangazo.
Haleluya. Ndiyo maana yake. Haina jamani, sasa hebu tuongelee kuhusu mkono. Tuchukue kama ni mkono, kama mkono sasa. Mkono una macho? Mkono una masikio? Tuletee mambo ya mithali za Kihindi, Wahindi ambao wanahangaika sasa kwenye Kiswahili. Ewe. Anasema haba na haba si dugu moja. Hapana, sio hiyo. Inaposema mkono huu usijue maana yake, usifanye matangazo. Lakini ukweli uko hivi, kama mhazini amejua ulichokitoa, sio dhambi, maana hata Yesu alijua alichokitoa yule mama. Huyu ni mwakilishi tu. Kinachokwepa hapa ni matangazo. Sema ukijionyesha thawabu yako umeipata tayari, ya Mungu huwezi kuipata. Kwa kifupi tunafundishwa unyenyekevu. Kuna bwana mmoja kwenye kanisa fulani kwenye jiji la Dar es Salaam alitoa shilingi 300,000 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Akamwambia mzee wa kanisa, tangaze, tangaze. Mzee kwenye matangazo sema tunashukuru tuna 300,000 tulipata kutoka kwa fulani. Jamaa akafurahi kabisa. Akamwambia sasa sabato ijayo wakumbushie ile 300,000. Sabato iliyofuata mzee akatangaza tena. Sasa kumbe kuna watu pale wanahesabu 300,000 na 300,000, hii jumla laki ngapi? 600,000. Akamfuata akamwambia ukikoleza sana nitaongeza nyingine. Mzee akatangaza tena. Sasa siku ya kupiga mahesabu inaonekana kuna shoti ya shilingi 600,000, maana kwa siku tatu ni 900,000. Mzee akasema jamani, sio kwamba wewe si ulituambia mzee alitoa siku fulani ametoa siku. Sasa alisema tu nirudie matangazo. Sasa kuwa makini sana. Ngoja nikwambie unyenyekevu ulivyo na nguvu. Unajua pale unapoendelea kushuka ndipo Mungu anakupa nguvu zaidi. Haleluya. Haleluya. Nimeenda mataifa kadhaa mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, na huko nilikofika maeneo niliyodharauliwa sana ndipo nilipohubiri zaidi. Sijui kama unanielewa. Maeneo niliyofika wakasema Usione hapa mimi nishagomewa kuhubiri mahali. Kabisa kabisa, akasema hamna kitu hapa. Tena mmoja alisema anatuletea mtoto. Hawa watu wako serious kweli hawa. Kuna sehemu moja wanakastaili ka ubaguzi lakini kakistaarabu. Umenisikia ninavyosema hivyo eh? Ka ubaguzi lakini kanini? Kakistaarabu. Huko mgogoro ulikuwa ni ngozi yangu tu. Zamani wote tu. Ambia mchungaji wao utahubiri wewe alafu huyu bwana ataendelea na uamsho wake jioni. Sasa mchungaji ni Mkristo kweli kweli. Akagoma. Nakumbuka majibu yake. Mimi alikuja kuniambia baadaye imeshaisha, ile vurugu imeisha. Na nilijua pia baada ya mama mmoja nilipiga naye picha pia nikaposti. Mama mmoja wa kizungu alivyonifuata akaniambia, sikia nikwambie, katika watu waliopinga usihubiri mimi ni mmoja wapo, lakini somo la leo ni la kwangu kabisa. Akamwambia mchungaji utahubiri. Mchungaji akasema mimi siwezi kuhubiri na tumealika mgeni hapa, siwezi mimi kuhubiri hapa. Akasema hakuna, haiwezekani. Mchungaji akaenda tu straight akasema najua mgogoro uko wapi, lakini mwambie mimi sihubiri. Kwa hiyo watakao kuja kwenye ibada waje, ambao hawataki wasije. Lakini kanisa la Wasabato liko hivi, mchungaji Afrika ni mchungaji Amerika, ni mchungaji Ulaya. Kwa hiyo huyu aliyekuja hapa ni mchungaji kama mimi, hatahubiri. Sikiliza nikwambie, hiki ninachokufundisha sikufundishi kitu ambacho natengeneza somo la kufurahisha kwenye kambi. Nataka kile ambacho Mungu amenibadilisha mimi kikubadilishe na wewe pia. Hakikisha Unafanya kitu kwa utukufu wa Mungu, sio kwa utukufu wa kwako. Tukifikia level hii, hata hizi kelele za michango na nini tunaopiga kelele zitaisha, kwa sababu watu watakuja kwa moyo. Nilikuwa naongea na wachungaji sijui ni lini hapa, nikamwambia nimeenda kwa mchungaji Masilu kwenye mtaa wake kufanya fundraising. Niliona vitu vya ajabu kabisa kwenye ule mtaa. Saa ilipofika ya kuita matoleo, watu wanakuja kwa hiari. Marafiki wameshikana, wanajadiliana, wanasema hizo mbao 300. Majamaa mawili tu hivyo akasema hizo mbao ambazo zinatakiwa hapo, sikumbuki pastor ilikuwa ni mbao ngapi, naweza nikakosea idadi. Akasema tuwaachie watu wote watoe. Akasema hapana, sisi wawili tunaweza. Watu wangapi? Hakuna aliyewasomea jehanamu ya moto, funza wa huko hawau. Hakuna aliyewasomea hiyo kabisa. Hakuna aliyewasomea kwamba biashara yako itapigwa na laana. Hakuna aliyewasomea. Wenyewe tu jamaa tu wanakuja wanasema tunaimaliza hiyo. Haleluya. Natamani kanisa lifikie hiyo level. Mna mikutano ya makambi, hakuna habari ya kuweza kukabana vitunguu sijui nini. Bajeti inaletwa tu hapo chapo, anasema tunahitaji mchele kiasi kadhaa. Hakuna haja ya kusumbua na mtoto ananyosha mkono tu au anamwendea vyovyote vile. Mchungaji, hizo kilo kadhaa tunamaliza. Na mwingine tu kimya kimya utasema nimeona mnahangaika pale mchungaji, nimekuja naomba tumalizane. Sio show off, sio kujionyesha, ni katika namna ambayo mtu anasema hiki kimenigusa kutoka moyoni. Sadaka yoyote unayoitoa kwa kujionyesha, umechukua utukufu wewe. Kumbuka Mungu ni mwenye wivu, na wivu wake atauonyesha tu. Anasema mimi nimetoa Bwana, lakini bado sijaona matokeo. Usifanye kosa lifuatalo tena. Kosa lingine, usitoe kwa lengo la cheo kanisani. Nimesemaje? Usitoe kwa lengo la cheo wapi? Kanisani. Na naangalia tu mfumo wetu ulivyo, kwamba wanaotoa mara nyingi ndio wanaochaguliwa uongozi. Tuko sawa eh? Kwa hiyo kuna mwingine anasubiria ile miezi mitatu ya mwisho ndipo anaanza kutoa kwa bidii. Wewe. Hiyo ina laana kubwa sana sana sana. Kwenye kitabu cha Matendo, andika tu hii, nataka nikuelezee ili tuweze kwenda kwa haraka. Matendo sura ya 8, soma fungu la 18 hadi 20. Kuna mtu mmoja anaitwa Simon. Alipoona mitume wanawekea watu mikono, wanapokea Roho Mtakatifu, jamaa akamfuata akamwambia Petro, na mimi nataka hii kitu, ila nina hela hapa, ili niweze kupata hii karama kama ya kwako, shilingi ngapi inatakiwa? Usitoe ili uweze kupata nafasi fulani, ni kosa, unajilaani we mwenyewe. Usifanye kosa lifuatalo tena. Sikiliza hili hapa. Kama nia yako haikuelekezwa kwa Mungu, lakini kwa ajili ya watu. Hii nimeielezea mahala fulani. Sasa tutoeje? Ndipo nitakapomalizia hapa sasa. Tutoe kwa namna gani? Andika Wafalme wa Pili 4:9 hadi 10. Hii nakusimulia ili twende vizuri. Elisha, nimesema nani? Elisha ni kati ya watu ambao kwenye Biblia ninawakubali na ninawasifia sana sana sana. Yaani ukishaitwa nabii kwenye Biblia haina maana kwamba ninakukubali. Unaweza kuwa nabii wa Mungu lakini kuna vitu vyako sivikubali. Vipo mbinguni unaenda, ila kuna vitu sivikubali. Kwa mfano Elia, mtu wa Mungu kabisa, na alikuwa anatumiwa na Mungu kweli kweli. Unajua aliomba mvua ikagoma, si mnakumbuka eh? Lakini yule bwana alikuwa anavaa nguo hii moja mpaka watu walikuwa wanamkariri. Ukimuuliza mtoto asema tu kuna mzee amepita hapa, unauliza amevaaje? Anasema mshipi wa ngamia sio na mavazi ya Elia mtishibiwe. Kaja ndume inaitwa Elisha. Elisha ninamkubali sana. Elisha akamtazama mzee wake, maisha yake alivyo ya kukaa porini, kuhangaika, saa nyingine anakula asali na nzige. Akasema ni kweli ni mtu wa Mungu, lakini kwa maisha haya ni magumu. Akasema sasa mimi naondoka, omba lolote. Sikia majibu ya ujamaa. Anasema naomba roho kama ya kwako, lakini mara ngapi? Mara mbili.
Jamaa akamwambia umeomba neno gumu. Akasema hamna tabu, ila masharti ukiniona nikiondoka umepata. Wamesimama hapo, umwambie Elisha nyoka huyo hapo chini, angalia. Nataka nimuone akiondoka ili nipate. Akamtazama kweli, akamuona akiondoka. Wakati anaondoka, vazi likashuka, akalipokea, akaondoka. Sasa sikia, kaenda mahali anafanya huduma zake za kinabii. Biblia inasema mwanamke mmoja Mshunami akamlazimisha, akamshurutisha Elisha. Ukimwambia twende nyumbani ukale, anakataa. Bembeleza, anakataa. Mama akambana siku moja akasema leo lazima ufanye nini? Uende, utaenda tu. Akamchukua Gehazi, wakaenda wote. Kufika kule wakapikiwa, wakala. Na mama alikuwa anajua kupika huyu kweli kweli, na ushahidi wa kibibilia. Biblia inasema hivi, ikawa kila alipopita njia ile huingia hapo. Nyumba zote jamaa akagoma, anaingia hapo. Sasa nataka nikupeleke mahali sasa. Biblia inasema huyu mama akamwambia mme wake, tazama huyu mtu anayepita hapa ni mtu wa nani? Anasema na tumjengee nyumba na tuweke na taa ili akija hapa apate pa kufikia. Sikiliza, lengo la nyumba ni kwa sababu huyu ni mtu wa nani? Kwa lugha nyingine, lengo la kujenga nyumba sio ili Elisha anitambue au watu wajue. Sema huyu anafanya kazi ya Mungu huyu. Maana huenda amezoea kila akija anaamsha watoto. Nani Juma, waliofanya kazi wake pale nyumbani wale. Ondokeni hapo mzee alale hapo. Akasema hii aibu nitabeba mpaka lini? Akamjengea. Elisha akajengewa. Alipojengewa akapita pale akamwambia, anafika tu, anambia, baba leo hutalala chumba cha kina Juma. Kuna cha kwako tumekuandalia. Na hiki tumejenga kwa ajili yako. Ukikanyaga hapa usiende kwingine, una chumba chako. Na ukiondoka hakuna mtu anayeingia humo ndani. Biblia inasema Elisha akaingia. Alipoingia kuona kilivyopambwa, mwanaume roho ikafurahi. Elisha alikuwa anapenda vitu vizuri sana. Utaona baadaye huko kwenye story zake. Akafurahi, akamwambia Gehazi, njoo. Mwambie huyu mama aje. Na Gehazi ilikuwa ni design ya mtu ambaye ukimtuma unamwekea maneno mdomoni, maana usipomwekea anaongeza vya kwake. Ila kwa hili tukio Gehazi nilimpongeza. Sasa muite, akamuita. Na sheria za Wayahudi au mataifa majirani zao, huruhusiwi kuingia chumba ambacho nabii yumo au kiongozi wako wa kidini. Kwa hiyo wakati ule mama alisimama kwenye mlango anauliza, baba unasemaje? Kagehazi ndio kanaingia, mzee amekuja, nimwambieje? Ukisoma Biblia inasema nenda ukamwambie umetutendea vyema namna hii, sema chochote tukuombee, hata kama ni cheo upate, hata kama ni nini. Kana kwamba Elisha anasema mamlaka yote tunayo katika ulimwengu wa roho, tukitamka inawezekana. Akampa taarifa. Mama akamwambia, nenda mwambie mzee, ninaishi katika nchi yangu mwenyewe, nipo katikati ya watu wangu mwenyewe. Na yule mama alikuwa na hela kuliko mume wake. Wengine wakiwa na hela kuliko wazee wao, mtakoma hapo. Huyu baba usimuone hivi, suruali tu, hana hela kabisa huyu. Mama ana hela lakini ana heshima. Haleluya, haleluya. Akasema mwambie nabii, ninaishi kwa watu wangu wenyewe. Yaani kwa lugha rahisi, hela ninazo, cheo ninacho, sikufanya hivi ili nitendewe kitu fulani, nilifanya kwa sababu nyie ni watumishi wa Mungu. Karudi. Sasa sikia maneno ya Gehazi. Gehazi hakutumwa, ila hapa akaongea point. Yaani kwa mara ya kwanza Gehazi anaongea point katika maisha yake yote. Gehazi akamrudia akamwambia, mzee, lakini tangu tuje hapa tumetambulishwa wafanya kazi, hatujatambulishwa mtoto. Huyu mama atakuwa hana mtoto. Gehazi, na unaongea point. Muite, akamuita. Alipokuja tu akasema, mama, mwakani majira kama haya utapata mtoto. Biblia inasema Yule mama akamwambia, la, mtu wa Mungu, usiseme uongo. Yaani kwa lugha nyingine, nina hela, kwa hiyo nimezunguka hospitali zote, wameshaniambia haiwezekani, usiseme uongo. Makani majira kama yale, mtoto akazaliwa. Umeona matokeo ya ukarimu wa kutambua Mungu, akaleta mtoto ndani. Na usidhani iliishia hapo, mtoto akafa. Si mnakumbuka eh? Mtoto alivyokufa, angalia ule ukarimu wa nyumba ambao umetoka moyoni unaendelea kuleta matokeo yake tena. Mama anamuingiza kwenye chumba cha nabii, anaenda moja kwa moja kwa nabii, anamwambia mtoto amekufa. Nabii naye anafanya kosa la kibinadamu, anamtuma Gehazi. Gehazi, chukua fimbo nenda. Ila hapa alimbana, akamwambia Gehazi, usisalimie watu njiani. Na ilikuwa ni sahihi kwa sababu Gehazi ukimpa ile, akitembea akifika hapo anakutana mtu, alisema hamjambo, hatujambo. Unaona fimbo hii? Sasa yeye nimeiona. Unamjua Elisha sasa? Mimi ndio mtumishi wake. Kuna mtu amekufa huko tunaenda kumfufua. Anambia Gehazi, usisalimie, usisalimie njiani. Gehazi kufika kule anaweka fimbo, hamna kitu. Weka, hamna kitu. Hey. Hivi mnajua mama aligoma kuondoka na Gehazi? Kwenye ile story alibaki na Elisha, maana anamjua Gehazi. Si anakujaga pale nyumbani. Kwa hiyo anamfahamu. Maana Gehazi ni aina ya watu ambao unapika kule ndani dakika za kuhesabu unakuta naye amekuja. Anamwambia usiweke chumvi sana, mzee hataki. Sasa Gehazi umeonaonaje huko? Akasema huyu Gehazi hapana huyu. Ukarimu ukalipa. Mnakumbuka Elia ilikuwa hivyo hivyo. Elia alienda kukarimiwa na mama mmoja yule mjane tena. Mtoto wake akafa. Yule mama akamwambia, umekuja kwangu, Mungu ameona, ameikumbuka dhambi yangu, amemuua mtoto. Sikia maneno ya Elia, akamrudia Mungu akamwambia, Mungu, nimekuja hapa ili umwadhibu mjane. Rudisha roho ya mtoto wake. Akarudi. Nisikilize, nenda kamwangalie Dorcas, ukarimu wake. Dorcas alikuwa anatoa kile alichokuwa nacho kutoka moyoni. Akafa. Amekufa, watu wakagoma kumzika. Wakasema huyu hawezi kuzikwa huyu. Anaitwa Petro, anakuja pale, anafanya maombi, anafufuka. Nenda kamuulize Kornelio, anatumiwa malaika, anaambiwa sala zako na sadaka zako zimefika. Nyie mnaojua lugha Kiingereza, nenda kasome story ya Kornelio kwa Kiingereza. Neno ambalo limetumika sadaka ni alms, ambazo ni sadaka za kusaidia wenye shida. Amesaidia watu mpaka Mungu, naongea kwa jinsi ya kibinadamu, Mungu kama vile amekaa kwenye kiti chake cha enzi, anashangaa misadaka tu inamgusa hapo chini hapo. Anauliza malaika, mbona miguu yangu inaguswa guswa? Anasema Kornelio, Biblia inasema sala zako na sadaka zako zimefanya nini? Zimefika hapa. So, nenda ukamwambie. Naomba usogee hapa mbele kama umekuja na lengo lako, nasema nahitaji Bwana aweze kuniponya jioni ya leo. Wewe sogea tu hapa mbele. Niwaombe wachungaji wote waje huku mbele nilipo kwa ajili ya maombi haya maalum. Usifanye makosa haya katika matoleo yako. Usifanye makosa kama wengine waliofanya makosa. Wewe usifanye makosa kama haya. Kama unajisikia wewe ni mgonjwa, naomba tu usogee huku mbele. Tuna maombi maalum jioni ya leo kwa ajili yako. Kesho nyie simameni hapo. Nisikilize nyie hapo huku wachungaji. Kesho tutakuwa na boksi la maombi ambapo tutakuwa tunaweka maombi pia. Kwa hiyo zoezi litaendelea. Inawezekana una ndugu yako yuko mbali, ni mgonjwa, unaweza ukaja mbele kumwakilisha. Jiunge na hawa pia kwa ajili ya kumwakilisha. Ile tu kusogea.
Wale wote ambao siku ya Sabato mnabatizwa, naomba mnyoshe mikono yenu ili niweze kuwatambua. Nyosha mikono. Wale wote ambao wanasema siku ya Sabato sisi tuko tayari kubatizwa, nyosha mikono yenu popote mlipo. Nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono. Asante sana. Asante sana. Tukimaliza maombi haya, ninyi mtaenda kwenye viti hivyo hapo ili tukutane kwenye viti hivyo hapo. Tukutane tupeane maelekezo kidogo. Tabibu mkuu huyu Yesu mwenye huruma atuleta ye faraja, Yesu Mwokozi we. Imba sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Hakuna jina jingine, hakuna jina jingine linalofaa asi. Imba sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Kwa umesikia dua yetu. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Tunakushukuru kwa sababu umetuokoa kwa neema. Tunakushukuru kwa sababu umetuhamisha kutoka watoto wa Adamu hadi wana wa pendo lako. Sasa nakusihi watoto wako wote waliofika hapa waguse kwa mkono wa neema. Mwenye maumivu yakatoweke. Mwenye maumivu yakatoweke kimya kimya. Ambaye ndugu yake yuko mahala fulani ni mgonjwa mahututi, mkono wako ukaguse kule akainuke. Ugonjwa wa aina yoyote, maadamu wamekuja kwako, washike kwa mkono usioonekana. Na wanaporudi sasa, kila mmoja akashuhudie matendo makuu ya kwako. Asante maana umesikia na utatenda zaidi ya haya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki.
Tangazeni kote, Yesu